Vyote nimefanikiwa. Pongezi kwake na pongezi kwa TANROADS. Barabara ambalo lina wakati huo lilikuwa na gharama ya dola milioni 50, matangazo yametoka, wakandarasi wengi wameshabikia, tuko kwenye hatua za mwisho za manunuzi. Na barabara hilo lina daraja vile vile ambalo litagharimiwa na World Bank na nako manunuzi yanakamilishwa. Kilimo cha umwagiliaji, nashukuru Mheshimiwa Bashe na wizara wanaenda vizuri. Hivi karibuni nadhani mwakani tunaanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo kutokana na hayo mapendekezo haya nayaunga mkono yote kwa sababu yana mambo ya Musoma vijijini. Baada ya hiyo sasa nije kwenye mambo makubwa ya kitaifa kidogo. Kama nilivyosema, mapendekezo nayaunga mkono na mimi naboresha. Huko vijijini kwa wakati huu, hii bajeti tunayoitayarisha mwakani, maeneo matatu lazima tuyawekee mkazo sana, nayo ni maji, umeme na barabara. Hivi vitatu vinahitajika kweli kweli, na nadhani bajeti tutakayoitayarisha mwakani itazingatia hayo, lakini fedha zitakuwa ni tatizo. Tuna miradi mingi, huenda fedha zisitoshe. Napendekeza kwamba mbali ya vyanzo vya fedha za TRA tuanze kufanya majadiliano ya kimkakati na benki zetu ili tuweze kupata concessional rates, yani tukope kwa riba ndogo ya 2% kusudi tuweze kutekeleza miradi ya maji, umeme na barabara. Vile vile tutumie stock exchanges kupata fedha huko. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti wa mjadala huu, mimi napenda kutoa vipaumbele vine ambavyo ni muhimu kweli kweli, tukiwa tunamalizia miaka mitano na tunaanza miaka mitano kuelekea 2050. Kipaumbele cha kwanza ambacho naomba tuzingatie ni uhusiano wa elimu na ajira, na ajira tuzipate ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa ninafuatilia sana ajira nchi za nje, kuna upungufu mkubwa sana karibu nchi zote. Hata uchaguzi uliopita wa Marekani jana, usidhani kwamba Wamarekani hawataki wageni, hapana. Wanataka wageni mabingwa wenye utaalamu, hawataki hawa economic refugees, wataendelea kutakiwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi kama Ulaya wameanzisha kitu kinaitwa Blue Card. Blue Card ni kama ile green card ya Marekani, watahitaji watu. Nchi kama Ujerumani inahitaji wageni, wataalamu wageni wa kariba mbalimbali 400,000 kila mwaka, 400,000 uchumi wa Ujerumani inahitaji watu. Sasa maeneo ambayo yanahitajika nimeyaweka pamoja ni sita. La kwanza ni kwenye sekta ya manufacturing, ya pili IT, ya tatu healthcare, ya nne engineering, ya tano construction and building trades. Yani wanahitajika hata hawa wajenzi, waashi wa nini wanahitajika nchi za huko. Na sita ni agriculture na forestry. Lakini ukichukua kama nchi kama Ufaransa unahitaji zaidi maeneo zaidi ya 25. Sasa Watanzania tusing'ang'anie kazi nchini hapa, lazima tuzitafute na za huko nchi, lakini lazima elimu yetu iendane na mahitaji ya huko nje. Na elimu hapa peke yake, mwenyekiti, lazima tuwekeze kwenye masomo ya science na watu wetu wajue lugha. Kuna lugha hii, lugha ya Kiingereza, hata kama unashabikia sijui lugha gani, huwezi ukakikwepa Kiingereza. Na huko wanakotangaza kazi, Kiingereza ndio kinatumika, hakuna lugha nyingine sana, Kiingereza na Kifaransa. Sasa science hapa Tanzania, ndio wakati ule niliongelea kuhusu mitaala, lazima tuirudie. Masomo ndugu zangu yanayohitajika ili hawa watu wapate hizo skills. Unahitaji mathematics, physics. Samahani, kuna mtu ana disturb na simu hapa. Hebu mkate huyu. Dokta mkate. Samahani mwenyekiti, kuna mtu alitaka kusikiliza wakati naongea, sio vizuri. Masomo yanayohitajika ni mathematics, physics, chemistry, biology. Hayo hayo ni lazima tuyawekee mkazo kwenye O level. Halafu na lugha tuwekee mkazo English na French. Sasa tunachohitajika bajeti hii tunayoitengeneza ya mwakani, mimi napendekeza tujenge maabara nyingi na tujenge na maktaba nyingi. Haiwezekani tupate skilled workers ikiwa kama sekondari zetu hazina maktaba, hazina maabara za science. Na mimi Musoma vijijini nimeanza kujenga, lakini naomba serikali iwekee mkazo hilo. Sasa kuonyesha jinsi ambavyo hatujafanya vizuri kwenye science, no, tayari Form 4 mwaka jana walikuwa wanafunzi zaidi ya 500,000, waliochukua physics ni 25%, chemistry 31%, agriculture ambapo tumewekeza sana 1.6%. Kwa hiyo mipango yetu ya uchumi haiendani na mipango ya elimu. Ndio hii inaonyesha hapa. Walioenda form 6 mwaka jana, waliomaliza form 6 bila kujali ushindi wao walikuwa karibu 97,000. Physics 23%, chemistry 36%, maths 14%, biology 29%, agriculture tulipowekeza 1%. Kwa hiyo unaona mipango yetu haiendani na maeneo. Kwa hiyo tuweke budget kubwa kwenye masomo ya science. Eneo la pili taenda sasa kwa haraka ili twende 10% growth ni uchumi wa gesi asilia na helium. Hili nimeshawahi kuiongelea. Na mfano hapa natoa ni Algeria inayoongoza Afrika. Algeria wana GDP per capita ya $5,260 kutokana na mambo ya gesi. Wana export gas kwenye pipe kwenda Europe, alafu wana export LNG. Eneo la pili, la tatu ni uchumi wa kilimo. Nimechukua nchi kama Vietnam iliyokuwa vitani toka mwaka 1955 mpaka 75, miaka 20 ya vita. Leo Vietnam mwaka huu inazalisha mpunga tani milioni 27. Tanzania ambayo hatujaingia vita ya miaka 20 tunazalisha tani milioni 2.5. 2.5. GDP ya Vietnam iliyokuwa vitani ni $4,346 US dollars per person per annum. Sisi ni 1,200. Eneo la tatu ni uchumi wa madini. Hii nimeshaliongelea sana. Critical minerals na strategic minerals. Marekani wanahitaji aina 50, European Union aina 34. Lakini kufanikiwa hapa ni lazima geological survey tuiwezeshe na tuwekeze hapa. Na nne ambayo itatufikisha kwenye uchumi wa 10% ni uchumi wa utalii. Na hapa nimeangalia watalii kutoka nchi za nje waliokuja barani Afrika, watalii wa nje sio wa ndani. Egypt ilikuwa na watalii milioni 13.1, South Africa milioni 10.2, ya tatu ilikuwa Morocco, ya nne ilikuwa Tunisia, ya tano ilikuwa Kenya 5.6 million, Na sisi Tanzania tulikuwa wa sita. Lakini ukichukua utalii, maana ya utalii, ukachukua nchi inayoongoza kama Ufaransa, yenyewe mwaka jana ilikuwa na watalii zaidi ya milioni 100, na fedha ilizoziingiza ilikuwa karibu 70 billion US dollars, na mtu alitumia karibu dola 700 kwa siku kwenda kufanya utalii nchini Ufaransa. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nadhani nia yetu hapa ni kujitayarisha kutoka kwenye ukuaji wa uchumi wa asilimia 5-6 twende asilimia 10, na kwenda huko asilimia 10 ni lazima tuwekeze kwenye hayo maeneo mane, kwamba elimu iendane na ajira, alafu ya pili tuwekeze kwenye uchumi wa gesi na helium, alafu tuwekeze kwenye kilimo, agricultural businesses, tuwekeze kwenye madini, tuwekeze kwenye utalii. Tukifanya hivyo, ile tunayopanga kwamba ikifika mwaka 2050 tufikishe dola zaidi ya 4,500 itawezekana. Asante mwenyekiti.
Asante Profesa. Mheshimiwa Dr. Ntara, jiandae Mheshimiwa Mulamula, jiandae Mheshimiwa Kunambi.